Hello, mambo vipi mtazamaji wa Off Pitch TV? Mimi naitwa The Voice of Miracles. Karibu sana nikuhabarishe yale mengi ya kimichezo, na leo tupo na taarifa kutoka kwa Ricardo Momo, yule mzee wa zandani. Leo hii ametujuza kile ambacho kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno yalikuwa mengi sana, wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika upande wa beki wa kulia, ikiwa na maana kwamba Shomari Kapombe kuna namna anaonekana kama maji ya jioni ama anaenda kumaliza soka lake, lakini wale ambao wameitwa kama replacement wengi hawana imani nao, hasa katika mechi ngumu na mechi za kimataifa, akiwemo Duchu. Wengi wanaamini Duchu anaweza akafanya vizuri katika mechi za ndani, lakini kimataifa bado hajakizi vigezo hivyo. Lakini pia yupo Kelvin Kijili, naye the same case na David Duchu Kamata. Sasa taarifa zikufikie ya kwamba klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania inawinda saini ya beki kutoka huko Kongo na Kongo katika klabu ya TP Mazembe. Mlinzi huyo ambaye anatokea upande wa kulia, jina lake anaitwa Ibrahim Keita, atajiunga na Simba dirisha kubwa la usajili. Hii ina maana kwamba tayari Simba wameshamalizana naye. Nyota huyo bado hajasaini mkataba mpya na klabu ya TP Mazembe, huku akiwa amebakiwa na mkataba miezi 6 tu katika klabu yake. Bado mazungumzo yanaendelea hatua za mwisho, kwa maana viongozi wa Simba na wakala wa Ibrahim Keita ambaye yeye anasema anashawishika na anavutiwa na baadhi ya nyota ambao wapo katika klabu ya Simba kutoka Kongo. Hao ndio ambao wanamshawishi yeye kuja katika klabu ya Simba, na amefika mbali kusema kwamba ligi ya Tanzania imekuwa na ushindani kuliko ligi ya Kongo. Pia amewataja hao wachezaji ambao wanamshawishi akiwemo Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Henock Inonga pia alimshawishi yeye kwenda, ingawaje Henock Inonga hayupo katika klabu ya Simba. Hii pia inaonyesha kwamba Simba wakiachana na wachezaji wao bado mawasiliano yanaendelea. Lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala naye amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanamshawishi yeye kuja katika klabu ya Simba Sports Club. Pengine unaweza ukashangaa mchezaji mwingine ambaye amemshauri yeye aje kucheza Simba ni pamoja na Fiston Kalala Mayele. Huyu alicheza katika klabu ya Young Africans. Sijui kwa nini amemshawishi kwenda Simba, labda wao wanajua mengi zaidi. Sasa twende kumtazama ni mchezaji wa aina gani, amezaliwa wapi, amepita katika timu gani, lakini ana umri gani? Lakini kabla sijakujuza haya yote, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV kwa sababu sisi tupo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo. Sasa twende sambamba kumjua Ibrahim Keita. Novemba 8 mwaka 2001 amezaliwa mchezaji huyu huko nchini Mali katika maeneo ama jiji la Bamako nchini Mali, lakini taifa lake ni Mauritania, ndio taifa ambalo yeye pia anaitumikia timu ya taifa ya Mauritania. Ana urefu wa futi 5 na inchi 11, nafasi ambayo anacheza ni beki wa kulia. Hii inaonyesha kabisa bado Simba Sports Club ile project yake ya kuchukua wachezaji vijana inaendelea kama unavyoona mchezaji huyu. Labda pengine unaweza ukajiuliza ameanza soka lake la kulipwa mwaka gani na timu gani ambazo amewahi kuzichezea. Mwaka 2018 alikuwa katika klabu ya Guidance FC ambapo alidumu hapo kwa misimu miwili tu mpaka kutimia mwaka 2020, ndipo akaonekana na klabu ya FC Diuz na Kaloti. Akadumu hapo msimu wa mwaka 2020 mpaka msimu wa mwaka 2021. Grafu yake ilipanda, akaenda timu iliyokuwa bora zaidi msimu wa mwaka 2021 2022. Alidumu hapo kwa msimu mmoja tu katika klabu ya FC 93 Boligari. Ndipo hapo klabu bora na kubwa ambayo inafanya vizuri katika taifa la Mauritania, kwa maana klabu ya Nouadhibou. Wengi mnaijua klabu hiyo ambayo pia imetoa baadhi ya wachezaji ikiwemo Mbappe wa Mauritania ambaye kwa hivi sasa ameenda USM Alger. Alichukuliwa na klabu hiyo baada ya kufanya vizuri kwa maana msimu wa mwaka 2023 na msimu wa CAF 2023 walikuwa kundi moja Nouadhibou, TP Mazembe, lakini pia ilikuwa klabu kama Al Ahly katika kundi hilo.
Ndipo ambapo walifanya bora zaidi, TP Mazembe akashawishika na wakamchukua mchezaji huyo tangu mwaka 2023 mpaka hivi sasa tunazungumza mwaka 2025. Ibrahim Keita amecheza mechi 35 na amefunga magoli 3 akiwa anacheza fullback wa kulia. Pengine labda unaweza ukajiuliza katika timu yake ya taifa kwa maana Mauritania, je, amewahi kuitwa? Mara zote huwa anaitwa katika taifa hilo na mpaka hivi sasa amecheza mechi 25 na kubwa zaidi katika michuano ya AFCON msimu wa mwaka 2023 aliitwa na alikuwepo katika kile kikosi ambacho kilifanya makubwa mpaka kucheza hatua ya robo fainali. Hawa ni Mauritania na huyo ni Ibrahim Keita. Bado sijamaliza, pengine unaweza ukajiuliza, je, ana experience gani katika michuano ya CAF? Sasa twende sambamba kujua michuano ya CAF ana experience gani. Hii hapa katika michuano ya CAF Champions League amecheza mechi 5 akiwa na timu ya TP Mazembe na amefunga goli 1, amepewa kadi za njano 2, lakini hajawahi kupewa kadi nyekundu katika nafasi yake ya fullback wa kulia. Huko sokoni, pengine labda unaweza ukajiuliza thamani yake sokoni ni kiasi gani? Katika pesa ya kidunia, kwa maana pesa ambayo ina thamani kubwa katika michuano ya mpira wa miguu, kwa maana euro ndio pesa kubwa. Ikitoka euro inakuja pounds, alafu ikitoka pounds inakuja dola, alafu kutoka dola inakuja pesa husika, kwa maana pesa ambayo inatumika kwenye taifa husika. Kwetu sisi tunasema inakuja shillings, lakini ukija South Africa inakuja randi, ukienda baadhi ya mataifa mengine faranga na kadhalika. Sasa huyu katika thamani yake ya soka kwa mujibu wa Transfer Market, yeye ana thamani ya euro 150,000 sawa na shilingi 403,603,500 kwa pesa za Kitanzania. Hii ndiyo thamani yake. Kwa maana hiyo basi, wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kutumia ujanja, kwa maana kusubiria msimu umalizike, mkataba wake uishe ili aje bure. Lakini kama yeye ataamua kuongeza mkataba, kwa maana kuna mawili anaweza katokea, ima thamani yake kuongezeka ama thamani yake kusalia hapo hapo na yeye kuongezeka mshahara. Ikitokea yeye ataongeza mkataba, kwa maana hiyo Simba atalazimika kulipa kiasi cha shilingi 403,603,500. Lakini yeye mwenyewe kama ataamua kuachana nao na kufata kile ambacho ameshauriwa na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club, basi atalazimika yeye kwenda kuchukua pesa yote katika klabu ya Simba, na inasemekana viongozi wa Simba wamemwambia kama atakubali kujiunga na Simba basi watampa milioni 150 za Kitanzania na kumpa mshahara mnono ambao thamani ya shilingi milioni 17 kama mshahara ambao atakuwa analipwa katika klabu ya Simba Sports Club. Kule TP Mazembe halipwi mshahara mkubwa sana, lakini bonus zimekuwa nyingi sana kutokana na mmiliki wao, kwa maana Moise Katumbi amekuwa akimwaga pesa nyingi sana. Lakini Simba atapata uhakika kwa sababu anakuja kwenye timu ambayo ina vijana wengi sana, lakini pia anakuja kwenye timu ambayo usalama pia upo vizuri, lakini pia ligi ambayo inaeleweka na ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana, lakini pia rekodi za wachezaji ambao wanatokea Kongo, kwa maana sio raia wa Kongo, yani wametoka ligi ya Kongo kuja Tanzania, wengi sana wamekuwa wakifanya vizuri sana. Lakini tukumbuke kwamba wakati huo pia Simba wana upinzani kutoka timu tatu ambazo pia zinamhitaji. Timu zenyewe ikiwemo MC Alger ya huko nchini Algeria, pia wanamhitaji Ibrahim Keita, lakini klabu nyingine ambayo inamhitaji Ibrahim Keita ni pamoja na Orlando Pirates, pia wanamhitaji lakini pia timu nyingine ambayo inamhitaji ni hao hao TP Mazembe, wanatamani kumuongeza mkataba. Je, nini ambacho kitatokea? Sisi hapa tutakuja kukujuza kile ambacho kinatokea, lakini kwa hivi sasa ni kujuza tu kwamba Simba bado hawajaridhishwa na kiwango cha Kelvin Kijili pamoja na Duchu. Je, watatolewa kwa mikopo ama wataendelea kuwa third selection ya eneo la fullback ya kulia? Kocha Fadlu pamoja na uongozi wa Simba utakuja na majibu hayo, lakini kubwa zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles.